Welcome to my YouTube channel. Shukrani sana kwa kuendelea kunipa support yako, kwani bila wewe hii channel haiwezi kuwa imefika hapa ambapo ilipo. Ndugu yangu, dada yangu, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii ambayo nimezungumza kuhusu kuchapana kuni, kusikiziana utamu, mambo na ndoa, mambo na mahusiano, subscribe. Finya hiyo subscribe, alafu finya hiyo notification bell, ndio niki upload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Leo nataka kuzungumza style ambayo ninaamini wengi hawaijui na hawajawahi fanya, inaitwa motorbike style. Motorbike style. Mazee, hiyo style ni noma, ni tamu, na hii inahitaji wanaume ambao wako na misuli, yule mwanaume ambaye anaweza chuchumaa kwa muda mrefu. Na nikisema kuchuchumaa ni kama ile exercise watu wanasema squat, kusquat, sio kusquat ile kukojoa, lakini kusquat ile ni kama kana kwamba unaenda kukaa chini, lakini unabaki ni kama umekaa kwa kiti lakini umekaa kwa hewa. Nadhani umenipata. Yes. Sasa hiyo design hukuwa tamu sababu kama kawaida tunaanza na usafi, unaelewa? Yes. Tunaanza na usafi, alafu la pili inakuwa ni kudarana, kupatiana nyege, kupandishana nyege. Unamdara mtoto anakuwa wet. Na hii design haitaki yule mwanamke ambaye amewachilia nyele kule chini, haitaki mwanamke ambaye amejaza mafuzi, sababu nimeanza kuifeel sababu wakati utakuwa unaingia pale, unajua ile position nitakwambia itasababisha, itakupatia hard time kama atakuwa hajanyoa yale mafuzi. So anakuwa amepiga nini, amepiga ile bend over, anapiga bend over, unaelewa? Si ile bend over ile doggy style. Sio doggy style. Lakini itategemea na vile mwanamke atakupatia. Kama atakupea kidogi style, basi anaipinda kama mbuzi kagoma kuenda. Lakini tunaanza na hii ambayo huwa inakuwa ni kama inakaa ni kama ule mwanamke ambaye hajui kupiga doggy style. So unajua kuna wale wenye hawajui, wanadhani ni kupiga tu hivi mgongo kama mbuzi. Unakaa kama mbuzi. Yaani mbuzi wakati anatembea, sio ile style ya mbuzi kagoma kuenda. Ile mbuzi ambaye amesimama anakula nyasi, ama kondoo anakula nyasi, ama ng'ombe anakula nyasi. Motorbike style. Sasa dem amepiga goti hivyo, mkono ameshikilia chini, magoti ameshikilia chini. So hajapeleka kifua chini. Iko tu ni ile design kama ule mnyama ambaye anatembea kwa mkono na kwa huku mguu za mbele na nyuma. Hiyo design amesimama, yani vile kondoo ama mbuzi husimama. Umeelewa? Yes. Alafu sasa wewe mwanaume unakuja nyuma yake. Unakuja nyuma yake, unafanya ni kama unamshika pale kwa mabega. Ndio maana nikasema inakaa motorbike style. So unamshika pale kwa mabega. Una assume hii mabega yake ndio ile kichwa ya motorbike. Yes. So unamshikilia pale kwa mabega zake, alafu huku nyuma unakuja una spread miguu zako, sababu yeye pale amebana miguu zake. Umeelewa? Na unajua mwanamke akinama hivyo, hii nunua inakuwa imerudi nyuma yote. Unaionea pale. Na ukiangalia hivi unaona hey, hii vile zile lips zimetokea hivi. Ay, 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 ay. Alafu iko ni mwanamke ambaye anakaa na kuuma ya pazia. Hey, hey, hey. I'm telling you, pale ni wazimu inakukimbia, pale ni wazimu inakutembea kwa kichwa. Unasikia tu zinatembea kwa kichwa, inatembea kwa kichwa. Ai. So mwanaume amekuja pale, alafu anafanya ni kama amespread miguu. Alafu unashuka chini mpaka unafika kwa direct position ya kuingiza kuni. Direct position ya kuingiza kuni ile yenye ukiingiza hivi.
Unasikia kitu inaingia tu yenyewe, ina slide. Ndio maana nimesema unanyoa. Make sure amenyoa. Sababu zile miguu zake zimebana, zimeshika kabisa. So we unaingia pale na inataka msee wa masafa, sababu ukiingia pale ile kitu iko hot ama iko warm, iko tight, na wewe ni msee wa dakika 5 hutoboi. Humbotoi, humbotoi. So umeingia pale nyuma, umemshika pale kwa mabega, so ni hivi una move mbele na nyuma, mbele na nyuma. Ndio maana nimesema inahitaji mwanaume ako na stamina huku kwa miguu. Huku kwa miguu inahitaji stamina. Unaweza fanya hivyo for more than 5 minutes, yes, but unaipeleka kitaratibu, unaipeleka kitaratibu. So huwa inabamba polepole tu ukiipeleka, inabamba polepole ukiipeleka, unabamba polepole ukiipeleka. So ikiwa imeshika poa, inabamba, una increase speed, una increase speed, but usipeleke ile speed, una increase speed alafu unaishikilia hapo, ni kama iko kwa gear 2, umetoka kwa gear 1 umeshikilia kwa gear 2, so unaishikilia tu hapo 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 hapo, ikiwezekana rudi kwa gear 1 pole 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 pole, alafu unakuja unamwambia anapinda mgongo sasa, anainama kama kana kwamba mbuzi kagoma kuenda. Sasa pale hautamshika pale kwa mgongo, sasa wewe utabaki umemshika hapa kwa kiuno, sababu kiuno chake kimebaki kiko juu. Lakini unajua kuna wale wenye wanakuwa wanalemewa, wanainuka juu. Sasa ikiwezekana mshikilie pale katikati ya mgongo na kiuno hapo katikati, lakini usimfinye, mshikilie tu. Alafu sasa wewe hapa unainuka juu kidogo, ni kama unateremka na yeye hivi. Sasa ni kama ile speed motorbike. Zile motorbike watu hutumia ku race. Sasa umeinama hivi. Umeinama chini kabisa mazee. Sasa pale ndio mali kitu huwa inakuwa tamu. Yaani unasikia kitu imeingia ndani kabisa, inagongea kule, inagongea kule, inagongea kule. Na ile haitaki speed, inataka utaratibu. Unaipeleka kwa utaratibu ukisikizia utamu kutoka huku kwa kichwa ukiteremka huku. Na mwanadada naye umeteremka hivi, so unaachilia mkono mmoja, unakuja unashika zile nyonyo zake, unazirabu ile nipple, unacheza na ile nipple nyingine, unarabu huku, unarabu huku, unakuja unapitisha mkono yako, unaingiza huku, unaanza kushika ile kinembe chake, unacheza nacho. Ai, unacheza nacho. Na huku naye unaangalia vile zile makalio zinagonga nda nda nda. Ai, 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 ai. Raha iliyoje bwana. Inaitwa motorbike style. Hey. Ah, hiyo design ni tamu bwana, ni tamu. Hey. Yaani unaingia hivi mtoto, kitu inasikia tu ina rub. Hizo vitu yani kitu inakuwa iko tu tight. Weka ni mswa dakika 5. Pale hauta last. Dakika 5. Hauta last sababu ile kitu iko tight, design noma. Tight design noma. I'm telling you, go and try it. Alafu utakuja kuniandikia hapo kwa comment. Kama kuna kitu unahisi ambalo maybe uko na swali, niulize hapo kwa comment. Na hiyo comment yako nitaigeuza ikuwe content ama vipi? Mazee, shukran sana kwa kutazama channel yangu. Mazee, nifanyie super thanks. Buy super thanks. Yoyote ile ambayo utanisupport nayo. Na kama kuna vile unataka kunisupport through M-Pesa, angalia pale kwa my description, utaona kuna namba ambayo iko hapo. Hiyo ni M-Pesa. Tuma hapo M-Pesa mazee, nitashukuru sana. Nipe morale, nipe motisha, inua hiki kibarua changu. Kwani unataka nirudi ocha? Unataka nirudi ocha? Ai, subscribe, finya hiyo notification bell. See you in my next video.